Hii ni meza ya magazeti. Uchambuzi magazetini ndani ya Manara TV.
Bila shaka umeamka salama kabisa. Karibu katika meza ya magazeti. Hii ni Manara TV. Jina langu ni David Felicia D7 mzee wa Zengwe. Mimi nimeamka salama kabisa. Ndugu zangu hapa, Abduli Mkenge Mkunga yuko salama, lakini pale unamwona Leila Ameri akiwa na tabasamu, naye atakuwa ameamka salama kabisa. Miwani Betha binti Kigoli yuko poa kabisa.
Ndio. Mm.
Yeye ni kwenye upande wa michezo na mimi ni na magazeti matatu hapa na gazeti la Mwananchi, Nipashe Mwanga wa Jamii, lakini na Habari Leo, gwiji la habari Tanzania.
Tanzania.
Kwa kuanza basi naanza na gazeti la Mwananchi. Anasema habari ukurasa wa 23 anasema Samia apindua uteuzi wa Maharage Ulanga. Ameteua uteuzi huo. Lakini habari nyingine anasema CWT ya ng'aka ikitaka serikali kutowaingilia. Dodoma, chama cha walimu Tanzania CWT kimevitaka vyombo vya serikali kuacha kuingilia mikutano yake na kuweka bayana kuwa wamechoka.
Mm.
Wamechoka wataki.
Sasa kama walimu wanasema amechoka, huoni kama pazito hapo?
Jana walikuwa na kikao cha dharura. Walimu jana walikuwa na kikao cha dharura Dodoma pale.
Ndio.
Sasa walipokusanyika vile kwa dharura, polisi
Watu wakaingia.
Wakaingilia, wakavamia.
Wakajaa. Wakaingilia. Kwanza ilitakiwa sijui ianze mkutano uanze nafikiri kama muda kabla, yani kwa mfano walipanga nafikiri saa mapema zaidi. Mapolisi walivyokuja wakawa wamezuia ule muda ambao walipanga wao wawe katika kikao. Lakini tunakumbuka zile taratibu zetu za unapoitisha mkusanyiko wa watu kuna taratibu zifuatwe.
Lazima uwe na vibali si nini.
Sasa sijajua kwenye chama huru inakuwa vipi, lakini wanahisi hivyo
Lakini si walikuwa na mkutano rasmi hao.
Kwani walimu ni chama cha siasa?
kuzuiwa ni kuingiliwa.
Hao walimu sio chama cha siasa.
Sio siasa, ni chama cha wafanyakazi.
Wafanyakazi na walikuwa na mkutano wao rasmi ukumbini na ulikuwa unaendeleshwa kitaratibu.
Mm. Mm.
Lakini nafikiri hawa wanacholalamikia kwa nini wanaingiliwa?
Okay, waliomba vibali.
Vibaya utakuwa navyo.
Mm.
Huwezi kufanya mkutano.
Kama wamesema kwamba ni mkutano wa dharura, manake hawakufanya kama vile wanavyopanga siku zote, manake ni emergency.
Okay.
Eh.
Sawa, habari nyingine nasema maumivu ya mgao wa umeme yahamia kung'ata kwenye maji. Mjumbe wa nyumba kumi wa CCM Arusha aongoza maandamano kwenda kwa mkuu wa mkoa wahoji zilipo shilingi bilioni 520 zilizotolewa kutekeleza mradi wa maji Dodoma.
Kaenda kumkaba mkuu wa mkoa huko.
Nako walalama ratiba kutokufuata, serikali yafafanua kinachofanyika maji yapatikane nchini. Baba, mgao wa
Yaani ukitazama hiyo picha,
Hali imekuwa ngumu.
umeme wang'ata.
yaani ukitazama hiyo picha unakumbuka karibia hata miaka 30 nyuma.
Kuna vidumu hapa, kuna ndoo hapa
Mm.
Vimepangana na kijijini hapo.
vimepangana msururu.
Yaani
Esi Arusha hiyo.
Mm.
inaturudisha mbali sana.
Mm.
2000 na ngapi ilikuwa ile mkenge? 2010.
Miaka 20 nyuma ni 2010.
Mm.
2010 mgao ule mzito sana ule.
Miaka 30 nyuma ni mwaka 90, mwaka 30.
90, 99.
Miaka 30 nyuma.
Mm.
2000.
No, ni 93.
93.
93.
93.
Mm.
Ndio.
Miaka 20 nyuma
Mm.
2003.
2003. Kwa unaweza ukaona hivi ni vitu ambavyo tulikuwa tunakutana navyo na sio tunakutana, tulikuwa tunaviishi.
Mm.
Yaani kweli kabisa.
Mm.
Ukitoka zako shule unatakiwa ukachukue kidumu uweke hapo kwa maana foleni.
Chamani. Mm.
Unapandikiza ndoo ziko hapo. Sasa unaweza ukaweka hivi foleni alafu kafika zamu yako maji yenyewe ndio yamekatika.
Ule mgao ule.
Yamekatika bwana bwana.
Yaani kweli kabisa. Yaani sisi huu mgao nakumbuka tulikuwa tunatoka usiku wa manane, saa 8, saa
Ikawa ni tabu. Usiku wa manane.
Na kwa kuongezea Devi,
9. Ndio.
Mm.
hali ya maji ikishakuwa hivi.
Eh.
Sasa unakuta wale ambao hawapendi kuoga basi hiyo ndio
Wamepata sababu.
Wameshukuru yani hawataki kuoga, lakini
Ndio furaha yao.
maana muda mwingine kuoga mpaka ushikiwe fimbo.
Wamepata sababu.
Mkenge swala la mgao umeme sio poa.
Kabisa.
Hata kama tunacheka, lakini swala la mgao umeme sio poa.
Ni kweli kabisa.
Sio poa.
Miongoni mwa vitu ambavyo vinapeleka sana maendeleo kwenye baadhi ya maeneo ni umeme.
Nyuma. Inarudisha nyuma maendeleo.
Na hivyo ambavyo tunaingia katika mgao wa umeme tunarudisha nyuma
Ni kweli.
Maendeleo yetu nyuma.
maendeleo nyuma. Na kuna baadhi ya maeneo yanaathirika kama jana nimekwambia Mafundi wale sana sana mafundi vinyozi wanaathirika, wauza vinywaji baridi pia
Kwa sababu Mm. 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 Hata
Yaani eneo kubwa linaathirika.
wanaathirika, yaani sekta nyingi inaathirika.
Na biashara.
ukiangalia David Felician, sasa hivi dunia inaenda kwenye swala zima la kujiadvance ama kujiboresha katika swala zima la tehama na teknolojia.
Ya.
Ukiangalia vitu vyetu vingi sana hivi sasa hivi vinafanyika kwa njia ya teknolojia. Teknolojia hiyo inahitaji umeme. Kwa hiyo vitu vingi sana vinakwama panapokuwa panatokea kama hivi kwamba kuna ukosefu wa umeme. Kwa sababu mambo yetu mengi tunafanya kwa njia ya kielektroniki. Tunaambia sijui kata risiti elektroniki. Nini hivyo.
Vitu vinakwama, lakini huko kwa Arusha nakwambia shilingi 1000 bei ya ndoo moja ya maji Arumeru huko
Mm. Ndoo moja ya maji lita ngapi?
Sasa huko sikuumizana.
Lita ngapi?
Shilingi 1000 au shilingi 1000.
Arusha, ambako jana wananchi shilingi 1000 ndoo moja ya maji Arumeru Arusha, na wananchi wakaandamana akasema
Ah.
Sasa itabidi dumu.
sisi hapana, hapana, hii sisi 1000 hatulipi.
Eh.
Itabidi dumu sasa hiyo mnaoga familia.
Ndoo moja
Eh.
Sema kwa mimi kama
Lakini bado
kwa
nilivyokuambia
haitoshi.
Ndoo moja.
kikombe au
Hivi unajua, hivi unafahamu?
mimi ndo sema familia ili nisiwachoshe wenzangu, mimi nipende makopo yangu mawili.
Mm.
Sasa unataka nini mkenge bwana wewe bwana?
Yatakutosha wewe mawili.
Sasa makopo mawili kuna kuoga hapo.
Sasa wewe hapo
Ah, yaani
Hapo unarahisisha passport size.
hapo pasipoti tu.
Kaka, haya.
mzee wa Zengwe, mimi kuna mtu alinihadithia, alienda kwenye mafunzo ya jeshi, anakuambia hilo kopo moja hilo ndo anatumia kuoga, yaani ndo maisha yake ya kawaida
Hiyo kweli.
Kweli?
kipindi hicho. Sasa ukienda
Kipindi hicho.
Mm.
jeshini hamna mambo sijui eti unataka uoge sijui bomba la mvua sijui kitu gani.
Jeshini kuna bomba la mvua na unatoa wapi wewe?
Kikombe tu hivi unaoga.
Na mkenge
Kwanza jeshini, ngoja nikwambie kitu, sifa nyingine jeshini.
Eh.
Hakuna kikombe cha udongo.
Eti hamna kikombe cha udongo.
ni bati tu.
Kikombe cha bati ili chai isipoe.
Kwa hiyo maana ukiwa unakunywa pale unakutana na nani,
Utamuuliza vizuri Amosi.
Eh.
muunguzo wa hatari.
Eh.
Wewe nisikize, jeshini nisikize mimi, chuo napenda maji lakini sio ya moto.
Sio ya moto.
Sawa. Habari nyingine nasema hatimaye Dege Village kuuzwa.
Eh.
Ni mradi uliotajwa na CAG kugubikwa na ufisadi uliopangwa kutumia shilingi trilioni 1.3. NSSF yasema mnunuzi amepatikana, yupo tayari kulipa shilingi bilioni 501.
Mm.
Wapi huko Dege Village huko panapouzwa?
Watu nguvu wanayo.
Hela zipo.
Bilioni 501
Sio mchezo.
Bilioni 501.
sio kiasi cha mchezo.
Lakini penyewe palikuwa pauzwe trilioni 1.3.
Sasa ukishaona hivyo mmekuwa pazito. Katika hiko mnachokitaka mmekikosa.
Ndio.
Lakini iendelee kukaa kusubiri mnunuzi au tuchukue hichi kilichopo.
Au tuchukue na ndio wako kuja
Mm.
Kwa hiyo mnaweka katika mizania pale.
kujadiliana.
Ah, bwana tulambe hii iliyopo.
Sawa. Habari sema wateja wazikimbia shilingi bilioni 2.9 benki Dar es Salaam, wakati watu wengi wanatazama kupata pesa ili kukidhi mahitaji mbalimbali, kuna wengine wanabembelezwa wakazichukue, lakini wamegoma.
Mikopo hiyo.
Yaani kuna pesa ambazo zipo kule.
Ngoja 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 nikwambie kuhusu mikopo David.
Mhm.
Ushai kwanza kuona unakuja wale kukuambia kuhusu mikopo? Ah, wanawake vyuma. Anakuja dada umeki kwanza kaenda hewani huyu.
Mm.
Mkali.
Mm.
Unajua kaka sijui nini na kidogo maneno mawili adumbukiza na Kiingereza ndani yake.
Lazima ang'ate.
Mhm.
Mhm.
Lazima Kiingereza kitumike.
Sasa unaingia unachukua hela.
Mm.
Sasa kwenye marejesho ukiwa mzito mzito, cheba wanaokuja ukudai.
Mm.
Wanakuja mameneja hapo.
Mm.
Sio wale tena
Meneja anakuja meneja, sibwaje meneja anaweza kumpa Kiswahili.
Eh.
Sio wale tena.
Eh.
Sio yule mdada.
Eh bwana, anakuja bouncer.
Sura ya kazi.
Anayekuja kukushawishi uchukue mkopo mwingine,
Mtu mwingine
Mwingine
Eh.
ila kwenye
anayekuja kukudai kwa mkorofi mtu mwingine.
Mtu mwingine.
Mimi nawaelewa wanaokimbia.
lazima uelewe.
Huyu amewahi kupitia hicho kitu ama vipi?
Huyo mkunga. Ndio maana anaitwa mkunga.
Ah.
Mkunga maana yake ni mtu ambaye amepitia vingi.
Mm. Mm.
na anajua
Oh.
Anajua mengi.
mengi.
Huyo ni mkunga, muelewe.
Sawa sawa.
Wanaokuja kama kina Leila.
Eh.
Anapokuja.
Leila ndio anakuja kutengeneza ushawishi.
Eh,
Eh.
Unajua kaka, hii ina faida na ina.
Elimu kubwa hapo.
anakupiga Kiingereza hapo.
Alafu nikwambia kitu, ujue muda mwingine uchukui hela. Kwa mfano kama bwana uhitaji.
Eh. Eh.
Labda wewe ujue mtu amekuja kunishawishi ujue sio mchezo. Na wewe si hutaki kujiona
Mm.
Wa chini.
labda wa chini.
Eh.
Mdogo.
Sasa wanaokuja kina Amosi.
Sawa. Habari inasema.
Eh bwana Amosi na wanaye kama watano.
Eh, eh, ndo anayekudai.
Wakina Saidi.
Sawa. Habari nyingine sema hukumu ya Vicky Kamata. Ukitaka kupata habari zaidi unazama ndani. Habari hii ukurasa wa 6. Kama ndoa yako haijapitia hatua hii basi ni batili.
Wewe ndoa huna.
Mia hiyo.
Watu wameweka hivi.
Kwanza hapa vipo vipengele.
Vipo vipengele humu ndani.
Kwanza mimi nimesoma story.
Mm.
Hapa miongoni mwa watu ambao kwangu mimi nimefurahi.
Mm. Mm.
Sijui niseme ametolewa ni shai au ni vipi?
Mm.
Ni ndugu zetu kutoka Kigoma.
Kwaje?
Eh.
Kwa sababu unajua watu wa Kigoma wanaamini kila kitu kizuri basi kipo kwao.
Ndio.
Mm.
Wanaamini hata shehe ya kufungisha ndoa anatoka Kigoma.
Yupo Kigoma.
Wewe
Eh.
Shehe hawezi kutoka Kigoma.
ndoa yako amekufungisha shehe nani?
Eh.
Labda utamtaja shehe wako, kanifungisha Shehe Abdul ya.
Mm.
Wewe huyo hajafungisha ndoa, huyo ni shehe wa mawaidha.
Sasa humu imekuwaje?
Sasa humo umeambiwa ili ufungishe ndoa kuna sifa hii na hii na hii na hii.
Eh. Eh, lazima uwe na sifa.
Kwa ndugu zangu kutoka Kigoma, yale mambo yenu, huyu ni shehe wa mawaidha, humu hayapo.
Mm.
Kwa hiyo utaratibu wa ndoa sasa hivi unategemea mwenyewe unayefungisha ndoa una sifa zipi.
Sawa.
Mm.
Sio umetokea shehe tu umevaa kanzu yako na barakashia na umeweka kinini kile kitambaa hapa, unaweza kusema labda kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ufungishe ndoa.
Mm. Umevaa joho, kilemba.
Yaani kwamba ni kitu kigumu.
Kaka haitoshi. Haitoshi kaka. Ziko sifa zimewekwa huko.
Sawa sawa.
Sawa. Basi ili kupata habari zaidi, kamata nakala yako gazeti la Mwananchi, utasoma habari zote kwa urefu na kwa undani zaidi. Naweka kando gazeti la Mwananchi na nikamate Nipashe Mwanga wa
Mwanga wa jamii.
Wa jamii.
Jamii. Nianze nasema ukurasa wa 5, wafa katika shimo la choo wakiondoa mbao za ujenzi. Habari ya kusikitisha hii ya Abdul Mkenge.
Mkoani Kagera huko mafundi walikuwa wanajenga shimo la choo. Sasa wakati wanajenga shimo la choo kukatokea ajali, ikabidi
Hiyo hapo.
Hii ni Bukoba, wanasema watu watatu ambao ni mafundi ujenzi katika kijiji cha Katoma, halmashauri ya wilaya ya Bukoba mkoani Kagera wamefariki dunia huku mmoja akinusurika kifo wakati akimaliza shughuli za ujenzi wa shimo la choo.
wakapoteza fahamu. Mm. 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 Mm.
Tukio hilo limetokea juzi baada ya mafundi hao kuingia ndani ya shimo la choo kwa ajili ya kuchukua vipande vya mbao vilivyobaki ndani ya shimo hilo wakati wa ujenzi wake.
Mm. Mm. Na walikosa hewa.
Ofisi ya mtendaji wa kijiji Katoma.
Kijiji kinaitwa Katoma. Hiyo ukikosea kidogo umepata.
Katoma.
Katoma.
Na walikosa hewa.
Yaani kuna kipande kilibakia kule ndani kule.
Eh.
Sasa kuna mmoja alibidi azame kule akachukue.
Azame.
Alafu sasa umeona kwenye shimo la choo?
Hata huyo alionusurika alipoteza fahamu.
Nisikilize, umeona kwenye shimo la choo? Kwanza bwana kinyesi kinaunguza.
Ni jipya, yani
Ni shimo
Hii
linajengwa.
jipya.
yaani ndio linajengwa.
Wanajenga katika ujenzi.
Wanajenga
Ujenzi wa
Eh.
maskini.
shimo la choo.
Mm.
Sasa lile shimo lilikuwa refu.
Sasa kuna wanaingiaga kule kutoa mbao.
Kwa kwenye kugoa pa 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 kipande kikatumbukia kule.
Mm.
Si ndo mwanao azame kwenda kukichukua.
Huwa wanaingia kutoa mbao.
Na sio mwanangu, wanangu wote wamezama hao.
Mm.
Mbona huyu hatoki? Ndio mwingine akatumbukia kumfuata bwana.
Eh.
Sasa ina maana kama hivi kama yani watu wengine vipi? Wa kwanza ameingia atoki. Pale sikuna shimo lazima mfuate.
Mm.
Uite.
Oya vipi babu? Oya, oya.
Eh.
Yaani wewe uite unadumbukia.
Naye akatumbukia akamfuata. Asa
Sasa si ndo katika harakati za kutaka kumuokoa. Yaani na wewe unafuata kifo chako. Je, kuona siku mtu anafuata kifo chake?
Hivi nikwambie kitu. Ngoja nikwambie kitu Leila.
Mm.
Watu wengi unaosikia sikatai.
Kifo kina siri. Yaani huwezi kujua eti kwamba mimi nikimfuata kumuokoa
Koba ni kigoma
Watu wengi unaosikia wamefariki
nitapoteza uhai.
matatizo majanga.
katika
Mm.
maji.
Mm.
Majority walienda kuwasaidia watu.
Ni kweli.
Na ndio maana naambiwa kanuni ya kwenda kumuokoa mtu.
Na huwezi kujua.
Kanuni ya kwenda kumuokoa mtu kwenye maji.
Mm.
Kwanza mwache apige vikombe hata 10.
Atapetape kwanza.
Akishakunywa maji, yani akishakuwa anakuwa hana nguvu.
Nguvu zinamuishia.
Ni rahisi wewe kwenda hata kumfanyia hivi, unamuondoa.
Kwenda kumuokoa, yeah.
Ndio ndio.
Ukienda kumuokoa akiwa na nguvu zake, baba anakuzamisha wewe.
Wote mnazama. Kwa sababu
Mm.
Kwa sababu mimi nina story kabisa, rafiki yangu Anuari.
Eh, eh.
Kinondoni pale nyumbani.
Ndio.
Mm.
Ameenda swimming. Koga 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 koga.
Baharini.
Baharini, sorry. Ameenda baharini. Koga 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 koga. Ndugu yake alikuwa amezama.
Mm.
Yeye kwa sababu hajua kuogelea na kama alikapata shock.
Mm.
Ameenda.
Kwamba hii imekuwaje?
Basi kwenda huwezi amini, amefariki Anuari, amepona huyu.
Yule
Hii
Mm.
Ina maana anamfanya kama lile boya lile ili atoke.
No, kwa sababu yani ukishaenda pale kumuokoa yeye, kisha kuona yani yeye anakuwa na mapepe.
Akishakuwa na wasiwasi.
Yani anakukumbatia tu.
Si ndio anakufanya lile boya?
Sasa anapokumbatia anaukandamiza, mwisho wa siku mwenyewe nguvu na kuwa huna.
unakosa nguvu, afu na pumzi pia unakosa, ndio unapoteza uhai. Wapumzike kwa amani ndugu zetu.
Kwa amani.
Lakini
Amina.
Mm.
ukurasa wa 5 anasema atiwa mbaroni tuhuma kuwa mke na mtoto. Habari nyingine pia ngumu sana hiyo, Abdul Mkenge.
Ngumu ngumu sana. Huyu mkoani Songwe huko huyo mwanamke anaonekana inasemekana kwamba ana bado, lakini uchunguzi unaendelea.
Siku hizi mahusiano yamekuwaje Mkenge? Ukurasa wa 5. Yaani siku hizi Mkenge imekuwaje?
Inasemekana kwamba mwanamke amezaa nje ya ndoa na huyo mtoto aliouawa ni mtoto wa miezi 6, yani ni kichanga.
Sawa. Jeshi sawa Songwe huko.
Lakini kitanda kizai haramu.
Anasema jeshi la polisi mkoa wa Songwe linamshikilia mwanaume mkazi wa kijiji cha Kaloleni wilayani Songwe, jina limehifadhiwa kwa sababu za kiuchunguzi kwa tuhuma za mauaji ya Editha Msokwa mwenye umri wa miaka 28 na mtoto wake mchanga wa miezi 6 Esther Emmanuel.
Eh. Mm. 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 Mm.
Chanzo cha mauaji hayo kinadaiwa ni uwivu wa kimapenzi.
Mm. Mapenzi. Mm.
Uwivu wa kimapenzi baada ya mtuhumiwa huyo kumtuhumu mke wake huyo kuzaa mtoto nje ya ndoa.
Yeah, ni wivu wa mapenzi.
Yani mtoto wake huyu akawa na mashaka kwamba huyu
Yaani hivi lakini mtu
Sio mtoto wangu.
Sema bwana, ni kweli
hapa nimepigwa.
miezi 6 ni mtoto mdogo sana hivi,
ni
Kwa nini?
kwa nini? Au mwanamke binadamu mwenzio
kweli tunasema kweli hivyo mapenzi.
Au kaona sura ile,
Lakini
unamtoa uhai.
mbona hii sura haielekei
kuvaa hivyo viatu jue ni ngumu.
Ah, uvae viatu usimu mwache.
Sawa, mimi simuungi mkono mwanaume aliyefanya
huyu jamaa.
Eh.
hayo matukio.
Lakini kwa upande wa pili
Lakini kuvaa hivyo viatu jue unakaa na mtoto ambaye unadhani kwa nini sasa hivi hata kwenda kupima DNA imekuwa ni kiasi kubwa sana?
gharama kubwa.
Kwa sababu unakuta kidogo mkaa nyumbani, twende hospitali.
Mkunga, hivi unavyokuwa na huo wivu wa mapenzi, mtu amekusaliti au mtoto wa nje ya ndoa, yaani unapungukiwa nini ukimwambia tu mimi na wewe basi, wewe endelea na maisha yako na wewe, kwa nini msiachane tu?
Katafute baba wa mtoto tu.
Mfukuze
Nenda katafute baba wa
Unajua
au wewe ondoka.
mtoto amlee.
Yaani unapungukiwa na nini?
Lela Lela,
Unaenda kutoa uhai wa watu, wa binadamu wenzako.
kwanza mimi
mimi kwanza nakemea.
Na uhakika hata yeye huyo mwanaume sidhani kama yeye maisha yake yalikuwa straight hivi, hajawahi kukosea hata siku moja.
Mimi nakemea, lakini bwana ni pamoja ngombe kitu, mimi mwanaume, Amosi mwanaume, Devi mwanaume. Kama kuna kitu wao wanaweza wakathibitisha.
Ndio.
Mm.
Kama kuna kitu kwa mwanaume kina muuma, basi ni kusikia mwanamke wake ameenda kutembea na mtu mwingine. Na sio asikie, yani athibitishe.
Sawa. Yaani kinauma sana. Leila, katika kitu ambacho kinauma ni kuona mtu unayelala ndani kwenye kitanda hiko kimoja anatoka na mwanaume mwingine.
Ndio unatakiwa useme na nafsi yako. Mm.
Na anazaa na mwanamume mwingine.
Sasa hiyo kuzaa ni mbali, hiyo kuzaa ni mbali.
Yaani imekolea hiyo.
Mm.
Kutoka tu na mwanaume mwingine na
Yaani hiyo
Lakini
umethibitisha.
kuzaa maana yake imekolea.
mwanaume naye akitoka
Hiyo imekolea, hiyo umezidisha chumvi. Hiyo kutoka tu. Aisee, katika kitu ambacho mwanaume anaweza taka kuua. Sisemi kama nahalalisha, hapana, sihalalishi.
Tunapaswa kukemea.
Lazima tukemee.
Lakini tunazungumzia katika picha ya uhalisia.
Lakini kwenye uhatari wa mwanaume, kwa sababu mwanaume maumivu yake ni mabaya sana kuliko kitu kingine. Hasa pindi anapojua kwamba huyu mimi ananichiti. Yaani kwanza anaanza kujiuliza maswali mengi.
Si ndio maumivu yake atumie kwa njia zingine, lakini sio kupoteza uhai wa mtu.
Ananichiti kwa sababu gani? Mimi ni dhaifu. Ananichiti kwa sababu gani?
Hivi unajua kitendo cha kuua ni kitendo kikubwa sana hicho.
Yaani mpaka akili zinaruka.
Mimi niseme hivi, tuachie mamlaka kwa sababu bado iko chini ya
Katoto kachanga miezi 6.
Hilo ndio kubwa.
uchunguzi. Tuachie mamlaka iendelee na uchunguzi wake, tucheke habari nyingine. Asema fukuto la tanda huwai wa CWT, polisi ya wazingira baada ya ruksa rais wao anena tusiingiliwe. Wakubaliana kukopa bilioni 4 kununua fulana, tusiingiliwe.
Neno zito hilo. Neno zito hilo.
Rais CWT Lea Ulaya.
Wameona kama vile wameingiliwa.
Lea huyo ndo alisema hiyo kauli,
Mm.
Yaani neno tusingiliwe neno zito.
rais wao.
Mm.
Lakini nategemea unatumia katika
Wapi
Tusiingiliwe, inategemea tusiingiliwe, lakini kila mtu na nafasi yake na kila mtu ana wajibu wa kufanya kazi yake.
wapi?
tusiingiliwe? Alisisitiza. Habari picha kama unavyoona.
Tusiingiliwe
Tusiingiliwe. Mkunga amefurahi kuingiliwa.
sana.
Mambo ya Dar es Salaam haya.
Mambo ya Kidaslamu.
Mkunga bwana, Mkunga huyu ametohoa. Sisi wewe tunaelewa alichokimaanisha Mkunga. Anasema ukurasa wa 4 anasema ukweli anadaiwa kufaulu daraja 1, daraja 1. Jina lake kuuzwa. Utata umeligubika tukio la mwanafunzi wa kidato cha 5 ambaye anadaiwa jina lake kuuzwa. Unajua huyu amefaulu vizuri, alafu jina lake limeuzwa.
Limeuzwa.
Habari nyingine ukurasa wa 5, Mwinyi ashangaa fursa za soko la Zanzibar kutotumiwa. Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema Zanzibar ina fursa nyingi. Ukitaka kupata habari hiyo basi tembelea ukurasa wa 5 gazeti ya Nipashe.
Trilioni 6.7 zaibua mageuzi lukuki sekta ya afya. Habari zaidi ni ukurasa wa 4. Na habari ya mwisho anasema hatimaye mradi wa dege NSSF wapata mwekezaji, ndo ule ambaye bilioni 500 mwamba ameweka, anasubiria tu jamaa, chukua mradi wako, watu
Ndio ule huu hapa 501
Chukua karatasi zako hizi hapa.
wachukue pesa hizi hapa. Na niweke kando gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii na nikamate gazeti la Habari Leo, gwiji la habari, habari picha
Mm.
Tanzania.
Tanzania.
kama mnavyoona habari picha hapo.
Balozi wa Burundi huyo yuko na mama.
Mm. Wanafanana.
Wa Rwanda.
Wa Rwanda.
Mm.
Tanzania yaandika historia viwanda 200 ni kongani kubwa zaidi ya Afrika Mashariki na Kati.
Sasa tuna nini? Tuna nini? Tanzania yaandika.
Tanzania yaandika historia viwanda 200 ni kongani kubwa zaidi ya Afrika Mashariki na Kati, ni mradi wa trilioni 8.
Alafu hatuna umeme. Alafu hatuna umeme.
Kwala utatoa ajira zaidi ya 100,000.
Mm.
Umeme unasumbua.
Alafu hatuna umeme.
Ajira viwanda 200.
Alafu tuna viwanda 200.
Alafu hatuna umeme. Endelea kaka.
Alafu
Alafu hatuna umeme.
Vipo viwanda ambavyo vinaendeshwa bila umeme.
Kipi?
Asi viwanda, hata viwanda vidogo vidogo.
Nitajie vitatu. Katika 200 wewe nitajie vitatu ambavyo
ambao tumia vitu umeme.
Tutakuja kuvitaja wakati mwingine katika meza ya magazeti.
Wapi bwana? Haijafaa.
Haiwezi hawezi kufaa chokaa.
hajafaa rangi. Hawezi kufaa chokaa.
Kwa hiyo mnasemaje?
Sawa.
Hatuna umeme.
Tuendelee David.
Yaani hivyo viwanda hivyo na huu umeme huu unaosumbua.
Mm. Mm. Mm.
We.
Ujue ukitazama ukisoma story hii. Ujue ukisoma story hii Tanzania yaandika
Ukaja ukaliki
Yaandika historia
historia viwanda 200
historia ya viwanda 200 alafu
viwanda 200.
na kusoma story hii maumivu ya mgao, unamuona bouncer, yani ukujua bonge la mtu
ukarudi huku maumivu ya mgao umeme. Alafu
Eh.
chini, ukipiga mtama tu anaenda chini.
jamaa kama
Ehe, yani huku juu mkubwa.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba hivyo viwanda 200 vyenyewe vinawezekana vikawa havizalishi wala haviendi au?
ana miguu kama jogoo. Ana miguu kama jogoo.
Ndio maana nimepiga linki.
Mm.
Ukisoma story kwa sababu umeme
Gazeti la Mwananchi
Mm.
na maji ni vitu vinavyoana kabisa
Mm.
na viwanda.
Na kuendesha
Vinashabihiana.
na masuala ya viwanda.
viwanda.
Ndio.
Yaani sijui kuna namna ipi ambayo unaweza ukavitenganisha.
Ndio, hauwezi.
Mm.
Hauwezi mkenge.
Ndio wanasema tuna viwanda 200 lakini hatuna umeme.
Bana, ngoja tutaelewa tu mkunga. Nasema serikali yasamee bilioni 632 za matibabu. CW yasamee.
Yasamee imewasamee kina nani?
Nafikiri kuna watu wanadaiwa wagonjwa na wao wameona labda wasamee. Na habari zaidi ni kurasa wa pili.
Kitu kizuri.
Ngoja tupitie kidogo ukurasa wa pili hapo. Ukurasa wa pili hapo anasema serikali yasamee bilioni 632 za matibabu.
Hii hapa hii.
Serikali imesamehe shilingi bilioni 632 zilizotumiwa katika matibabu ya wananchi mbalimbali kuanzia zahanati hadi hospitali ya taifa tangu Rais Samia Suluhu Hassan aingie madarakani. Ni kutokana na wananchi hao kushindwa kugharamia matibabu yao. Umeona sasa mkunga?
Hapo watu wengi wanaingia ndani hapo.
Tangu
Mm.
Kuna mtu anaenda labda ana ndugu
serikali hii ndio
Mm.
ndio anaingia ndani. Kuna mtu anaenda lakini ndugu wapo, lakini unajua ile devi labda ujue kutakuamini matatizo.
Mm. Anahitaji msaada. Mm.
Kuna mtu anaweza akapelekwa Muhimbili pale.
Mm.
Pa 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 bwana, ili huyu apone yatokea hapa milioni 3.
Mm.
Cheba ndugu zako wamejipiga piga, wamejipiga piga, wamejikunguta, imepatikana 200,000.
Kuna watu wanapata tabu sana, 400,000, 200,000, mtu ana 400,000 anasaidiwa matibabu.
Sio umeelewa? Kwa hiyo ukitazama hizo hela, sio hizo za matibabu, mwisho wa siku ukija ukiunganisha ndio unapata serikali yasamee bilioni
Mm.
Bilioni 632
632.
32.
Mm.
ndio hospitali lakini nadhani
Lakini bwana, ukipata mgonjwa au we mwenyewe ukiumwa, utajua umuhimu wa kusaidiwa katika masuala ya
wakusamewe, na hauwezi kushangaa kwa nini mtu amesamehewa.
Utajua umuhimu wa serikali.
kuna watu wanapata tabu sana.
Sawa, serikali yavuna bilioni 50 miundombinu mawasiliano. Maharage sasa aenda posta, bodi ya yavunjwa. Maharage.
Bwana anko wangu Maharage kateuliwa juzi tu.
Mm.
Lakini mimi naamini wanaofanya hizi teuzi
Ndio.
Mm.
wanajua nini wanafanya na kwa makusudio yapi na wanahitaji nini.
Na wanahitaji nini?
Kwa sababu umeteuliwa juzi tu.
Ndio.
Kama angekuwa ametolewa hapo amepelekwa benchi, ningesema da, inakuwaje? Kwa sababu ni waukae.
Wa nyumbani.
Maharage Chande ni huyu ni Mzalamu. Maharage Chande, Chande ni jina la Kizalamu.
Ukishasikia maharage, kitumbua, sijui chapati nini,
Ukisikia tu maharage nini chande.
Leila, mheshimiwa huwezi kuita kitumbua.
ujue hawa ni yupo mwanamke anaitwa Kitumbua
Ya mseme huyu. Yaani aseme.
Mwanamke ata kitumbua?
wa kabila yenu ndio Bi Kitumbua.
Bikitumbua.
Muulize Uwesu akija.
Bikitumbua.
Bi Kitumbua ndio wa kwenu, alafu wa
Yupo kabisa.
Mbona kuna
Wa
Ukayo.
vikitumbua vikibibi?
Ukayo huyo.
Bwana Maharage Chande uzuri unafuatilia, unaona kabisa mimi nimesema nini na Leila amesema nini.
Muulize Uwesu akija. Yaani hiyo ni
Tuendelee.
Nyuki ya Wangatani.
tradition. Nyuki ya Wangatani.
Lakini nyuki ya Wangatani. Lakini kwa kumalizia habari picha ile ya Mheshimiwa Rais Samia hapa sasa anasema Rais Samia Suluhu Hassan akiwa na balozi mpya wa Rwanda nchini Fatou Harerimana baada ya kupokea hati zake za utambulisho Ikulu Dar es Salaam jana. Rais Samia pia alipokea hati za mabalozi wa Umoja wa Ulaya, Saudi Arabia, Ujerumani, Norway na Qatar. Na kwa habari hiyo basi mimi nimalize na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, na
Tanzania.
Ndio.
nimkaribishe Mawani Betha Mswaga, binti Kigoli, kwenye michezo, kwenye michezo ndugu yetu.
Binti Kigoli, Kigoli kabisa. Ndiyo. Kama ilivyo kawaida nina magazeti mawili, Sport Extra pamoja na gazeti la Mwanaspoti. Kwa kuanza, David Felician anasema Almeriki wamekwisha, Gamondi aandaa upya silaha yao, Maxi wampa jeuri.
Ndio. Na afisa habari wa Young Africans Ally Kamwe amesema baada ya mechi hiyo kumalizika, Young Africans wakifuzu kwa mara ya kwanza, klabu yao inaandika historia ya kuingia makundi kwa ubingwa Afrika. Kwa hiyo baada ya mechi kumalizika watapiga bonge la mkesha, ambaye mwenye uwezo siku ya Jumamosi anasherehekea Young Africans kuingia makundi.
Ndio.
Yaani hiyo mechi ya marudiano hiyo.
Kwa hiyo unakesha wewe uliyekuwa baa utakesha ukiwa baa, wewe ambaye uko nyumbani unakesha ukiwa nyumbani, wewe ambaye uko uwanjani unakesha, wewe na bebi wako
Uliokuwa uwanjani, nyumbani, uwanjani, ukiwa
Utakesha.
utakesha.
Sasa
Mkenge utakesha wapi?
popote pale.
wewe na bibi yako mnakesha mkifanya nini?
Mimi
Wewe unasema hadi ukiwa nyumbani na bibi yako mnatakiwa mkeshe.
Sio nyumbani, wewe na bebi wako,
Okay, mnakesha mkiwa mnafanya nini?
Si mnakesha kwa ajili ya
mazingira yoyote tu, kama
mnaweza mkacheza
kusherehekea.
uwanjani, game,
hata gemu.
Game.
ba,
Jamani.
Huyu anaongea vitu tata huyu.
kanisani,
Jamani.
Game kwa maana PlayStation au?
Magemu kuna maana PlayStation.
game PlayStation
Sema PlayStation.
Kuna hata mtu kama mkunga, mtu kama mkunga huyu anacheza bao.
Unajua ukisema game kuna vitu vingi hapo. Inaweza nikacheza bao mchezo wa kizee huyo.
Yaani
Michezo ya Uwesu hiyo inaweza kucheza bao nini?
Kwa hiyo Mkenge, kwa hiyo hii Yanga kama watafanikiwa kuwaondosha El Merreikh katika dimba la Azam, Azam Complex Pachamazi, basi hiko ndicho ambacho kinaandaliwa na Young Africans kwa sababu watakuwa wameandika rekodi mpya katika klabu yao.
Mchezo wa Uwesu.
Yanga ina zaidi ya miaka mingapi? Karibu miaka hata 20 na
Mara mwisho ilikuwa ni mwaka 98.
kwa hiyo Yanga ina miaka muda mrefu sana haijaingia hatua ya makundi. Kwa hiyo kama ikifanya hivyo itakuwa imeweka rekodi ambayo ilikuwa ikiwasumbua sana kwenye michuano hii ya
Ni kweli.
Basi tusubiri.
ligi ya mabingwa. Na tusubiri kweli, na lazima mimi mwenyewe nitakesha.
Tuangalie David Felicia utakuwa wapi?
Mimi nitakesha, nitajua tunakesha nani.
Ukiwa wapi?
Utakesha?
Ukiwa wapi?
Kama nitakuwa uwanjani, kirudi nyumbani nitakesha.
Mkunga utakesha ukiwa wapi mkunga?
Si Jumamosi kwa Jumapili.
Muhimu utakesha umeme utakuwepo?
Sasa sijajua kama mgao utatuonea huruma.
Maana ili ukeshe vizuri lazima umeme na maji yawepo.
Sawa, anasema
Kwa sababu kuna muda kidogo unaweza ukasema lazima kidogo ukaoge.
Sasa naona kama jeshi ile kikopo.
Kaka.
Unagusa sehemu muhimu tu.
Sehemu muhimu.
Ambao sehemu muhimu wapi na wapi?
Si unasema kwenye kushangilia.
Sawa
Hebu nisubiri kwanza, mbona tunaenda mbele. Hebu niambie sehemu muhimu wapi na wapi?
Wewe si umesema watu wakishangilia, inabidi uoge. Sasa hapo
Makwapani, ngoja.
Kichwani.
sehemu muhimu ni wapi?
Makwapani.
Kichwani.
Kichwani?
Makwapani. Makwapani. Sehemu muhimu makwapani.
Mungu. Kwa lazima unawisha kichwa.
Hebu mtazamaji atuambie sehemu muhimu ni wapi kwenye comment.
Labda mtazamaji tuambie, wewe kwako ukiambiwa kuoga kwa kutumia kikopo, alafu uoge sehemu muhimu
Sehemu zako muhimu.
Na ukitoa kukesha.
na ukitoka kukesha, shusha comment yako hapo, sisi tutaona, tutazipitia, tutazisoma.
Washushe comments zao.
Tuambie sehemu muhimu ni wapi kwenye mwili wako kwenye kuoga.
Pesa ashasema kichwani.
Wewe ukasema kichwani, mimi kwa pani.
Kwani wewe upajui?
Wewe utashangilia ili.
Wewe kichwani.
Kichwani, kwa pani.
Kwingine.
Na mikononi. Endelea.
Maana yake kuna sehemu kahitaji hapo.
Sport Extra inasemaje?
Asema Robertinho. Robertinho.
Watazamaji watatia neno.
Robertinho anasemaje Robertinho?
Hatimaye ndugu watazamaji, Betha Mswaga ameshindwa kusoma magazeti yetu ya michezo, amebaki kucheka.
Kwa sababu anaenda kuosha
Vitu anavisema yeye mwenyewe alafu anavicheka yeye mwenyewe.
Anasema
Ukitoka kusherehekea huko nyumbani, amesema huko nyumbani unasherehekea na mnakesha na mwenzako.
mkesha. Mmecheza game.
Mnacheza game. Sasa kuna issue ya maji amna.
Ndio.
Kopo liko moja.
Ndio.
Nimemuuliza Betha utajiosha sehemu gani muhimu, kasema kichwani.
Sasa Mkunga anasema Robertinho aipeleka Simba mafichoni.
Ameenda kuificha.
Kaificha.
Sasa kwa nini anaificha?
Sio
Sikuelekea kwenye mechi. Dana. Devi mechi kaka.
Sio swala la, unajua ukidharau ndo pale ambapo wanafeli.
2-2, aggregate 3-2.
Devi ile mechi, Devi ile mechi. Ile jana bosi amesemaje hapo?
Mechi ni mechi. Hakuna kudharau mechi.
Sasa kumbe tena Yanga wameshinda 2-0.
Lakini pia kawaonya.
Sasa kumbe unasema hao mchekea mmekuja pale na kwa kitu kizito utosini mbwa out.
Sawa. Sawa.
Brazil amtengeneza mrithi wa Inonga Simba.
Ya, na umuhimu ndugu
Huyo atakuwa
Kwa ni Kennedy
yetu.
ni kama sio Hussein Kazi, basi atakuwa ni Kennedy Juma.
Juma.
Sawa.
Anasema bosi Yanga aipiga mkwara. Kitu gani kimepigwa mkwara? Jipatie nakala yako ya gazeti.
Apiga mkwara.
Apiga mkwara. Kitu gani ambacho kimefanya apige mkwara? Basi jipatie nakala yako gazeti la Sport Extra uweze kujua nini hasa ambacho kimeandikwa. Na kamata gazeti la Mwanaspoti anasema mitego miwili Yanga hii hapa. Alafu namuona huyu hapa head coach
Migweri.
Gamondi.
Miguel Gamondi anasema
Kabombe, Kapombe tishi.
Hey, la.
leo mgao umeme.
Kumradhi mtazamaji wa Manara TV, unajua kuna vitu viwili vinanichanganya.
Bwana, kwani amekufanyaje yule Pasco?
Mgao umeme.
Kuna vitu viwili vinanichanganya.
Mgao umeme na maji.
Sio mgao umeme.
Kapombe na
Sio
Yaani kuna
Kabombe.
ya maji kunawisha kichwa?
Kapombe, kuna Kapombe alafu kuna Kabombe.
Yeah, majina
Kabombe ni mshikaji wangu sana. Kwa hiyo yani ili jina linavyokuja la Kapombe, Kabombe.
Unamkumbuka Kabombe?
Yaani kuna kitu hapa.
Wewe Kabombe mshikaji wako?
Kabombe ni mshikaji wangu.
Huo ni urafiki, usikia ni urafiki wenu, ni urafiki wa Sungura na Simba.
Kwa maana ipi?
Hivi kwamba kusema
Nitakwambia.
Nyuki wangatani.
Mkunga, nimewahi kusikia kitu kimoja kwamba mwanamke na mwanaume hawawezi kuwa marafiki.
Kivipi?
Wanaweza.
Sijajua kivipi, lakini mimi nafikiri kwamba inawezekana.
Kwa rafiki yako Leila, wewe rafiki yako, kwa rafiki yako na mkenge.
Hakuna urafiki wa mwanamke na mwanaume bwana.
Kwa rafiki yako na mkenge
Au dumu.
Mkenge ni ndugu yangu.
tunaosema ndugu.
Ni ndugu yako, aha.
Labda wewe ndugu yako, kuna urafiki wa mwanamke na mwanaume.
Basi sawa, anasema Simba yampa nguvu Mbrazil, Singida ya kimataifa yatoa neno.
Miongoni mwa changamoto ambazo Simba walikuwa wanakutana nayo, kwanza ni mechi yao dhidi ya Yanga.
Ndio.
Robertinho sifa kubwa alikuwa nayo, ana dawa ya Yanga. Hajawahi kufungwa na Yanga.
Ndio.
Yaani dawa ya Yanga
Anayo Robertinho. Amekutana na Yanga mara hizi?
Mara tatu.
mara tatu,
No, sio mara tatu, mara hizi mara nne.
mara nne.
Zote kashinda.
Du.
Hata sare Yanga hajawahi kupata kwa Robertinho.
Hawajawahi kutoboa yani kiufupi.
Kwa Yanga amefunga mara 4.
So Yanga, yani Robertinho kaifunga Yanga mara nne.
Hawajapata sare.
Hata sare hajapata.
Sawa.
Kawafunga akiwa Rayon Sport, kawafunga akiwa Vipers, kawafunga na Simba mara mbili.
Kiufupi Gamondi ni mnyonge wake.
So Gamondi, yani Yanga, kwa sababu katika hizo mara nne zote makocha tofauti tofauti.
Tuseme Yanga. Tofauti.
Yeah.
Sahihi kabisa. Basi Mkenge, mimi niweke nukta hapo kwenye upande wa michezo na burudani. Nilikuwa na magazeti mawili, Mwana Sport pamoja na gazeti la Sport Extra. Kijiti na mkabidhi David Felician.
Sawa, nasema asante.
Analalamika sana kuhusu umeme huyu.
Mimi nasema asante sana Betha binti Kigoli kwenye upande wa michezo, lakini bila kuwasahau wadhamini wetu hapa sabuni ya Family Shine ni kitu ambacho kinatupa nguvu kubwa sana kwenye meza ya magazeti.
Family Shine.
Tunaendelea kuwashukuru sana, wanaendelea kutung'arisha, lakini pia wewe mtazamaji ambaye unatazama unaifuatilia meza ya magazeti, sabuni bora kabisa yenye povu nyingi.
Shine.
Kamata hiyo gazeti, kamata hiyo sabuni ya Family Shine.
Swala la burudani limekuwa tatizo.
Gazeti nalo. Gazeti nalo.
Sema ukiwa hamna maji Family Shine huwezi kutumia.
Lakini tuna kabisa, lakini pia tunawashukuru Clear Optics na GSM.
Povu ni nyingi sana. Ndio. Na hapo tunasema hatuna la ziada, tukushukuru na tukutakie.